Haleluya. Hebu wasalimie wenzako wawili watatu, waambie karibu tena. Waambie karibu kwenye semina ya vijana. Haleluya. Majeshi, majeshi. Amen. Basi kama ilivyo desturi yetu, leo tena ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, tumekuja kupata maarifa nyumbani mwa Bwana. Hebu mpigie Bwana kwa makofi ya shangwe tena. Haleluya. Kama ilivyo desturi ya Mungu, wakati wote anapotaka kuwasaidia watu huwa analituma neno. Amina. Na tumekuwa na series ya kujifunza. Tunajifunza kuhusiana na nguzo tatu zinazoweza kufanya ukawa imara kwenye maisha. Haleluya. Na Baba alianza na sisi na leo tena tunaendelea. Mwambie mwenzako tunaendelea. Haleluya. Ni wakati sasa wa kuweka notebook yako vizuri na Biblia na peni ili uwe tayari kwa ajili ya kuyapata maarifa yale ambayo Bwana siku ya leo ametuandalia. Basi bila kupoteza muda, kamata kitu mkononi mwako wakati nakwenda kumleta baba yetu. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Basi kwa kelele na shangwe na nderemo, hempiga makofi ya shangwe wakati baba anakuja. Baba karibu.
Amen. Basi naomba tukae. Naomba tukae. Haleluya. Haleluya. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, naomba tena usiku huu kwa Roho wako Mtakatifu useme na kila anayesikia sauti hii. Roho wako mwema atuelimishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Majeshi, majeshi. Sasa nataka ni endelee pale ambapo tulijifunza ile wiki, nadhani ni wiki mbili zimepita sasa. Nilikufundisha kitu wiki mbili zimepita. Kwa hiyo nataka sasa niendelee hapo. Na kama nilivyokuambia, nilivyokuahidi, ningependa sana tuanze saa 2 ili saa 2 kamili na nusu nianze kufundisha. Inawezekana, haiwezekani? Sikusikii. Inawezekana, haiwezekani? Unaweza au huwezi? Nilianza kufundisha nguzo muhimu za maisha imara, na nataka ujue haya maisha yana watu imara sana, na haya maisha pia yana watu ambao sio imara kabisa. Haya maisha haya, na sio bahati nzuri, sio bahati mbaya, sio. Maisha huwa nasema, naomba niseme tena, maisha ya duniani ni maisha ambayo yamewekewa kanuni. Nini maana ya kanuni? Kitu chochote chenye kanuni inakusaidia kujua matokeo kabla kukianza. Ni kipi kinafanya watu wana ujasiri kupeleka dude majini zito na wana wasiwasi, na wanajua litaelea tu, wanajua litaelea tu. Hawaendi kujaribishia kama itaelea, no, wanajua itaelea. Ni kipi? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna kanuni ipo inayofanya vitu vielee na vitu vizame. The law of flotation. Kuna sheria ambayo inafanya vitu vielee na kuna sheria inafanya vingine vinazama. Ni sheria. Ni sheria. Sio kizito kinazama. Sheria ikifuatwa kizito kitaelea. Sheria isipofuatwa chepesi kitazama. Kwa hiyo sio swala la uzito au wepesi, ni swala la sheria au kanuni. Amen.
Ni kipi kinafanya watu wanatengeneza dude zito alafu wana ujasiri kusema litapaa? Ni kipi? Ni kanuni. Life is very principled. Ni kanuni. Yaani kuna watu wanakaa mahali wanasuka kitu kizito hasa na wanajua kitapaa. Hawaendi kubahatisha, wanajua kitapaa, kitapaa. Wana uhakika. Kwa nini? Kwa sababu wao wamezisoma kanuni. Kwa yeye anaangalia ili kitu kipae. Sababu nguvu ya uvutano iko pale pale. Kwa hiyo hii kanuni haiondoi nguvu ya uvutano. Pamoja na nguvu ya uvutano kuwepo, kuna nguvu inavuta vitu chini. Hiyo nguvu kanuni haiondoi. Ila pia kuna kanuni nyingine inafanya vitu vipae kinyume na kanuni ya kuvuta chini. Kwa kanuni ikifuatwa kinapaa. Na watu wana ujasiri, unaingia mle ndani unasema naelekea Mwanza angani, ndio. Ndio, na uogopi. Kwa nini? Unajua tu litapaa tu, litapaa tu. Ila ni zito, limebeba wananchi wengi, lina mizigo mingi, ila linaanza kwenda, linanyanyuka, linapaa. Ndivyo yalivyo maisha. Ukijua kanuni unaweza kuyasema matokeo na ukaonekana kama mchawi, kama huyu hafiki popote. So, je, kuna mambo huhitaji kuwa nabii kujua itaishaje hii. Huhitaji kuwa nabii, ni ule tu uwezo wa kuzijua kanuni, na unasema kwa kanuni ilivyo hii ndoa haifiki mwisho, na kweli haifiki mwisho. Kwa kanuni zilivyo, huyu asipoacha, akiendelea hivi huyu ataharibika. Ni kanuni, na kanuni ikivunjwa maombi hayafanyi kazi. Kuna watu kanuni anayoishi ni ya kuanguka na anaomba kuinuka. Yaani kanuni inamtaka aanguke, ila yeye maombi yake anaomba ainuke. Utainuka na utahisi maombi hayana nguvu. No, maombi yana nguvu, ila kitu ambacho umekosea wewe ni sawa na leo tukipanda hapo mahindi alafu tukasema mahindi yameshuka bei, tufunge tatu kavu zote karanga, zitaota? Zitaota? Je, tukiomba kwa nguvu kabisa? Huwa nakupatia mfano, ni utoe tena. Hii chupa naiachia, itaenda wapi? Umejuaje? Wewe ni nabii? Una uhakika au unasema tu kwa sababu wengine wamesema? Naiachia itaenda wapi? Una uhakika? Je, tukiomba? Hebu nyosha mikono yako kuelekea mahali hapa. Sema kwa jina la Yesu, ninaagiza ewe chupa ubaki hapo hapo. Imeandikwa, uagizia malaika zake mikononi mwao wawachukue. Ninaagiza malaika wa kudaka uidake hii chupa, ikiachiwa ibaki hapo hapo. Amen. Imeshakuwa. Naachia, naiachia, naiachia. Na maombi yetu yale, na maombi yetu yale bado imeanguka. Na maombi yetu yale, ndivyo walivyo baadhi ya watu. Unamkuta anaomba kinyume maisha. Nakwambia tena, life is very principled. Haya maisha yana kanuni kabisa. Ukizijua kanuni, kanuni zikifuatwa, kuna mambo hata bila maombi yanatokea. Yeah. Amen. Kuna kanuni kwenye maisha zinafanya mtu anakuwa imara. Na wengi wenu nyie hamko imara. Kwa sababu hamko imara. Wengi wenu ndio mnajaribu kuwa imara. Kwa sababu nitakuonyesha namna kuna uhusiano wa mambo mengi, yaani kule ulikolelewa pia wana mchango wewe kuwa imara. Sasa pale tayari Kuna kosa. Yaani kule, sababu si watu duniani huwa wanafikia mahali, si ndio? Na mahali wanakofikiwa ndiko ambako wanapata malezi ya awali ya muhimu kweli, ya muhimu, ndiko wanafundishwa kuheshimu wakubwa, ni hapo. Ni hapo ndiko wanaambiwa mkubwa agombezwe, ni hapo. Wanaambiwa mkubwa atukanwe, ni hapo. Mkubwa ni hapo, ni hapo. Na tangu ukiwa mdogo. Sasa wewe bahati mbaya uliposhushiwa, oh, haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Kwa sababu hata wakuambia mambo hakuwepo. Kuna watu wamejilea. Yaani amejilea. Ni yeye mwenyewe alikuwa amejilea mwenyewe, amejikalipia mwenyewe, amejichapa mwenyewe. Kajionya mwenyewe. Maisha hayakutengeneza yawe hivyo. Kwa hata unapojaribu kumuonya leo ni kazi kweli. Anaona unataka kumuonea tu. Kwa sababu hajazoea, hajazoea. Yaani yuko very unstable. Very unstable. Ila wewe utakuwa imara. Wewe utakuwa na uimara wako wewe utatengeneza kizazi. Yaani, nasema tena ndugu zangu, tumeathirika sana na tulikolelewa. Sana sana. Kuna mambo ukuhitaji kufundishwa ukubwani, umeyasikia mara ya kwanza ukubwani na unabisha. Sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Hamna. Hata hapa nikihubiri ndani nasema sio hivyo. Hapa sio. Hapa sio. Ni vile tu hajapewa mic. Hapa sio. Hapa sasa, hapo sawa, hapa sio. Wewe acha hizo. No. Kwa sababu ni mageni kwako. Ni mageni kwako. Mtu aliyelelewa barabara kuna mambo aga hafanyi. Yaani uwezo wa kuyafanya hana. Ulishagaondolewa. Yaani ule uwezo uliondolewa. Yaani huo uwezo hana. Hana uwezo huo. Hana. Kwa hiyo ule uimara wa watu unategemea vitu fulani fulani. Vikiwepo vile, mtu atakuwa imara tu, no matter what happens. Haya maisha yana watu hata akipitia msukosuko vipi, yuko imara, yupo tu. Yupo. Kuna wengine wala hana msukosuko ila anapepesuka. Wala hajatikiswa. Yaani ile tu, yaani maisha yako kwenye standard temperature and pressure, STP. Inaitwa tayari anasheki. Ile ni STP. Tayari anaweseka yani. Yaani ile ni kawaida ya maisha hapa. Yaani ni standard, yaani joto standard, pressure standard. Inaitwa STP. Standard temperature and pressure. Yeye tayari anakosa hewa, pumzi zinakata. Ni standard. Anatoka jasho. Anayeyuka kabisa. Kwa hiyo naona mimi nataka wewe uwe imara, kwa sababu kukosa kwako uimara kutatengeneza mtu mwingine pia ambaye hayuko imara, unless itokee neema fulani. Kwa hiyo maisha yana kanuni. Sasa nilikwambia ziko nguzo. Unajua ni kama ambavyo sina tu kitu cha kufanya mfano, ningekuonyesha kitu. Okay, nitoe mfano tu mdogo tu. Nani pia ana chupa ya maji ambazo zinalingana, ambazo nani ana maji kama haya? Haya ndio maji nadhani wanakunywa siku hizi watu wenye hadhi fulani. Nani ana maji kama haya? Okay. Nyie mna maji gani? Masafi. Uhai. Nipate maji ambayo yanalingana. Sababu hayo, hayo, ni azime hayo. Nani mwingine ana maji kama haya? Niletee. No, chupa kama hii kabisa. Yes. Niwekee hapo. Oh. Yes. No, mara tu.
Unaona? Hiyo imekaa hapo. Wengine hawaoni. Tufanyaje ili waone wote? Ikae wapi ili waone wote? Ikikaa hapo ndio mnaona wote, sio? Hebu isogeze hapa. Unaona hii imekaa hapa. Iko imara, si ndio? Kwa nini? Wewe unaona hivi, si ndio? Si ndio? Unaona hivi? Ila ambacho huoni kama kuna walioishikilia. Ziko nguzo hizi? Hamnijibu. Tatu. Ziko nguzo hizi? Natoa moja. Eh? Itakuwaje? Nani anafahamu jibu hata kabla sijafanya? Yes. Nikitoa moja itakuwaje? Itaanguka. Una hakika? Una hakika? Hebu toa tuone. Okay, weka daftari sababu ikianguka ita natoa moja. Haiko imara, sio? Imeanguka. Ambacho unakiona ni matokeo tu, ila hujui kipi kimetokea. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kipi huwa kinatokea watu wanaanguka. Kwa hizi ndio nguzo tatu imara zimemfanya huyu mtu, jina lake ni Daftari, amekuwa imara, ametulia. Nikitoa moja tu haitakuwa sawa. Kwa zote tatu ni za muhimu, lazima ziwepo zote tatu. Zote tatu. Zote tatu ni za muhimu ili kuwe na uimara wa kudumu. Zote tatu. Sasa nilikwambia hivi, maisha ya duniani kuna aliyeyatengeneza. Watu duniani wanaletwa, waliletwa, walitengenezwa. Ni kama ambavyo kila anayetengeneza bidhaa anakuambia ili idumu uifanyeje. Kila anayetengeneza bidhaa. Ndio maana ukinunua simu au TV au friji au bidhaa nyingine yeyote, huwa kuna kitu kinapuuziwa sana ambacho watu hawakisomi, cha muhimu sana. Watu wengi ni wajuaji sana. Nani aliwahi kusoma kile kitabu cha bidhaa, menu chote akamaliza na akakielewa? Wala unacheki tu sema kuchoma betri, si ndio? On. Ndio maana sasa watu wengi hawatumii bidhaa ipasavyo. Kuna baadhi ya vitu simu inaweza kufanya, ila hukusomaga kitabu, ulikuwa na haraka kwenda WhatsApp, ukusomaga. Na kuna namna ambavyo bidhaa ile simu wametoa maelekezo ili ikae muda mrefu, fanyeje? Ukusomaga hiyo, ukusoma hiyo. Ndio maana simu unaichaji kunaongea, ukusoma hiyo imekatazwa. Unasubiri simu mpaka chaji inaisha yote, ndio unafanya nini? Ambayo sio sawa, si ndio? Sio sawa. Hata hicho nani ambaye amejua leo hicho? Umejua leo, usiogope. Nani alikuwa anajua? Sasa nyinyi ni wanafiki sasa. Sasa kote kote hampo. Nimeuliza swali la Kiswahili. Nani alikuwa anajua kwamba simu haitakiwi iishe betri kabisa ndiyo unaichaji? Nani alikuwa anajua? Nani amejua leo? No, lazima upande mmoja. Huwezi kuwa eti ulikuwa hujui, ila pia nani alikuwa anajua kwamba simu ukiichaji haitakiwi ilale kwenye chaji? Ya, inatakiwa kishaja unaitoa. Nani alikuwa anafahamu hivyo? Unaona? Hujui.
Wewe unalala unamkia pale pale. Ndio maana simu yako haidumu, simu yako haidumu, inaharibika mapema. Kwa nini inakuwa hivyo? Sababu ukusoma kitabu. Yaani aliyetengeneza bidhaa ameandika na kitabu. Ila watu wako wana haraka ya kutumia hata maisha pia yana mwongozo. Una haraka ya kuyatumia hujasoma kitabu. Sasa ndani kila mtu ape maji yake. Sasa sisi mtakumbuka. Leo nataka tu niweke msingi. Maisha ni mahusiano. Nimesemaje? Kwa hiyo uimara wa mtu hutegemea uimara wa mahusiano muhimu kwenye maisha. Naanzia hapo, hapo ndipo muhimu sana. Ukinielewa leo itakuwa rahisi kuendelea. Shida ambayo inanipata ni kupata watu wapya. Hiyo ndio shida ambayo itanipata. Nimesemaje? Kila mtu aongee. Nimesemaje? Nimesemaje? Maisha ni mahusiano. Kwa kuwa maisha ni mahusiano, uimara wa maisha ya mtu hutegemea na uimara wa mahusiano ya muhimu kwenye maisha, na nitayataja hayo, na ndio itakuwa somo langu mwaka mzima. Mwaka mzima una wiki 52 tu. Tukiondoa wiki za mifungo na wiki za mambo mengine, zitabaki kama wiki ngapi? 40 hivi, sio labda 40 au 30 na kitu hivi. Yes. Narudia tena kwa sababu hapo ndipo nataka unielewe kabisa. Maisha, nimesemaje? Unaweza kuongea zaidi ya hapo. Cha pili nimesemaje? Nimesemaje? Mbona kama mmelekea maneno? Uimara, hiyo imeanza uimara, najua uimara, uimara wa maisha ya mtu inategemea, tena inategemea uimara wa mahusiano ya muhimu kwenye maisha yake. Andika na hiyo pia, kwa sababu leo utaandika sana leo. Watu wengi hupuuzia sana mahusiano kwa sababu hajui hatukuumbwa kuishi kivyetu vyetu. Mwanadamu alivyoumbwa hakuumbwa akiwa ili aishi akijitegemea. Wanadamu, we are very dependent, tunategemeana. Kwa hiyo uimara wa maisha ya mtu hutegemea na nini, ndugu zangu? Uimara wa mahusiano ya muhimu katika maisha yake. Kuna mahusiano ya muhimu, mengine sio ya muhimu. Kwa uimara wa maisha ya mtu. Kwa nini huyu ni imara, huyu ni dhaifu? Mbona huyu ni dhaifu? Mtu imara ni kipi kinafanya tuseme hii simu ni imara? Ni kipi? Ni kipi? Ni kipi? Kimedumu, si ndio? Kikifanya kazi ile ile kwa muda mrefu, si ndio? Kama hii simu ni kipi kinasema hii simu sio imara bana? Sababu baada ya siku 3 au wiki 2 imeharibika. Na ndivyo walivyo baadhi ya watu. They are very unstable, very unreliable. Yaani, kumtegemea yeye ni heri ukatumaini mtoto mchanga. Yaani ni heri umtumainie Ruth wa Sylvester. Kwa maisha ni mahusiano, na uimara wa maisha ya mtu hutegemea na uimara wa mahusiano ya muhimu kwenye maisha yake, na nitayataja yako matatu. Matatu. Niweka mfano wa nguzo tatu. Mahusiano. Mahusiano. Kwa cha kwanza, mahusiano labda niyataja baadaye nitaanza kuzama pole pole. Mahusiano ya Uimara wa mtu, na nguzo ya kwanza ni mahusiano binafsi ya mtu na Mungu. Hiyo binafsi pigie mstari, mahusiano binafsi, sio ya group, binafsi na Mungu. Awe wa kweli asiwe wa kweli tu, awe Mungu. Na nitakwambia ilivyo. Mungu, yani Mungu. Mungu. Awe wa kweli, ongeze awe wa kweli. Hivi unajua watu wanaoamini nguvu za giza, miungu, wako imara kuliko watu ambao haamini chochote. Unafahamu hivyo? Uimara. Kwa cha kwanza, uimara wa mahusiano, mahusiano imara na Mungu. Hutakuwa imara kwenye maisha haya kama huna mahusiano binafsi yaliyo imara ya wewe na Mungu binafsi, sio na mke wako. Sio kama umeoa. Wewe hujaoa, okay. Sio na mke wako. Yaani you as an individual, wewe kama wewe, wewe binafsi una mahusiano binafsi na Mungu, wewe kama wewe. Na watu wengi hawana. Hivi watu wengi wana Mungu wa group. Tukiwa hapa wote ni wacha Mungu, si ndio? Majeshi, majeshi. Tunampenda Mungu, tunampenda kabisa, ndio? Ila ukiwa peke yako sasa, kuna ambako unaishi. Ukiwa sasa peke yako sasa, kuna ambako unaishi. Kuna watu hapa kule wanakoishi ni wahuni wa kawaida. Ila akija hapa, njoni muone, akiwa hapa. You will never be stable. Never. Haiwezekani kuwa imara kwenye maisha haya bila mahusiano binafsi, mahusiano imara. Yaani wewe na Mungu mna mahusiano ya kibinafsi, wewe na Mungu. Wewe na Mungu. Na nitafundisha hili somo la mahusiano binafsi na Mungu kwa siku ambazo hazipungui 12. Yaani hazipungui 12. Hazipungui ngapi? Nikwambie nini maana ya mahusiano na Mungu, yanaanzaje, unayatunzaje? Mahusiano yake yanatunzwa, si ndio? Unafahamu eh? Mahusiano. Mahusiano na Mungu. Mahusiano imara. Mahusiano imara na Mungu. Yaani nguzo ya kwanza ni mahusiano imara na Mungu, na mahusiano imara na Mungu ambayo mtu anayo ndio yake anaamua mahusiano mengine yanayofuata. Ndio yake anaamua. Mtu mwenye mahusiano imara na Mungu ni rahisi kuwa na mahusiano imara na mke wake au mume wake. Ni rahisi. Ni rahisi. Mahusiano binafsi na Mungu. Binafsi ndio nguzo ya kwanza hiyo. Na ndio inaamua mahusiano. Mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu ni rahisi kuwa na mahusiano mazuri na watu. Ni rahisi. Ni rahisi. Sababu kuna mambo hakufanyii, anamuogopa Mungu. Mtu mwenye mahusiano imara na Mungu ni rahisi kuwa na mahusiano imara na mke wake. Kuna mambo hamfanyii mke kwa sababu anamuogopa Mungu, anaogopa kuharibu mahusiano yake na Mungu. Haogopi mke. No, no. Kwani mke wako, okay, mke wako anafanya nini? Na kuna namna nyingi ya kufanya mambo mke wako asijue. Nyingi tu, nyingi tu. Nyingi tu. Nyingi sana. Wewe unafanya kazi kule Bunju, yeye anakaa nyumbani Salasala. Sasa huo mbali tu unatosha kufanya. Dunia ya leo unaweza kusafiri kwenda Zanzibar kuzini. Tuonane Zanzibar, tuonane. Na ukamwaga mkeo, kuna safari ya kazi Pemba. Ukaenda Pemba wiki nzima, ni safari ya kikazi. Yes, ukaenda. Inawezekana, inawezekana. Au ukasema umesafiri kumbe uko tu mtaa wa pili. Kwa wiki nzima. Ulienda mpaka airport ukarudi. Na alikusindikiza. Watu wana dhambi wewe. Ndio maana Ndio maana laana bado zipo, laana itakuwa ngumu kuisha. Watu wana mambo wewe. Yaani kule mbinguni nadhani Mungu akiwa anatucheka sema, ila watu ni waovu. Shetani hafiki. Mtu anasema ana safari ya kikazi. Anasindikizwa mpaka Magufuli alfajiri. Na anakuaga mke wangu na anakuombea Mungu akutunze, Mungu akulinde. Nataka wiki mbili tu. Usahau kuniombea. Wewe uko na moyo Mungu na moyo wangu, safari ya Arusha haiko Arusha. Ulipoondoka tu akasema yule mpuzi amesha, tena anaona mpuzi, huyo mpuzi ameshaondoka. Kwa hiyo una hakika ameshaondoka, njoo, anza kusogea, anza kusogea. Ha? Kwa nini anafanya hivi? Hana uhusiano imara na Mungu, si ndio? Yes. Ndio maana nyie mabinti, olewa na mtu anayemcha Mungu. Olewa, kigezo cha kwanza cha kuolewa ni mtu anayemuogopa Mungu. Kuna mambo hakufanyii sio kwamba hana uwezo, anamuogopa Mungu. Labani anamwambia Yakobo, nina uwezo kukufanyia mabaya, lakini Mungu amenizuia. Yeah, kwa kweli ni Mungu. Ni Mungu amenizuia. Uwezo nao ila sikutendea mabaya, ila Mungu amenizuia. Yeah. Nyie mabinti mnaosema tafuta hela, benki hawazuii kuongea na simu. Mweka mbele hela, you will be very disappointed. Mwanamke hahitaji hela kuwa na furaha, hahitaji hela. Unaweza kuweka status kesho asubuhi. Mwanamke hahitaji nini? Hahitaji hela. Nataka nifute mawazo kwenu nyinyi mabinti kudhani unahitaji hela ya mwanaume. Mwanamke hahitaji hela ya mwanaume ili awe na furaha. Huhitaji hela uwe na furaha kwenye ndoa. Huhitaji hela, huhitaji hela. Na una uwezo kutafuta hela yako mwenyewe, una uwezo. Na mwanamke kwenye pochi yake anaweza kupata shilingi 5,000, 2,000, 4,000, 6,000 hivi. Anaweza, ukipambana, wiki hii kabla haijaisha unaweza kuwa nayo. Yaani, au ndani ya mwezi huu ukipewa nafasi unaweza kupata shilingi 4,000, 5,000, 7,000. Nani mwanamke nani? Nyosha nipungie hivi. Umeolewa? Sasa una furaha, unaona, unaweza kupata hela. Ondoa ile akili ya duniani. Mwanamke hahitaji mwanaume mwenye hela. Mwanamke kitu pekee cha thamani cha muhimu anakihitaji kwa mwanaume ni upendo wa kweli, wa kujitoa, kujidhabihu kwa ajili yako. Hicho ndicho ambacho unahitaji. Kina thamani kuliko hela. Mtu ajitoe mwenyewe akupende, sababu ndani ya huo upendo kuna msamaha wa dhambi zako nyingi. Upendo unavumilia. Ukianza kuishi na mwanamke unagundua ana mapungufu mengi hukuwahi kuyawaza. Ukimwona hivi, hebu wanawake nipungeni mikono, they look like angels. Check, check wanavyoonekana yani. Check wanavyoonekana yani, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Cheki walivyo, cheki, wacheki walivyo. Nipungeni mikono wanawake. Cheki walivyo. Yaani hao huyu hata dhambi zipi sasa? Yaani hata Mungu pia Yesu angefia tu wanaume. Si ndio? Sawa, sasa dhambi gani hawa? Watu wema kabisa. Ukianza kuishi na mwanamke unagundua okay. Okay. Unagundua wengine ni wavivu, hawezi kupika na hapendi, hawezi na hapendi. Ni heri kama hawezi ila anapenda atajifunza. Yeye hawezi na hapendi, amestaafu, ameshaka staafu. Pia apike. Yeah. Ukienda kwenye nyumba yake ni kama gulio la nguo. Vifungu vifungu tu. Hujui safi ni zipi? Usione hivi, hujui safi ni hujui safi ni ipi? Yeah. Kule chini kule kuna vumbi. Unaweza kuleta lori la mchanga likabeba mchanga. Hatujaongea mengine ambayo ni sitaki nikwambie sababu unaweza ukatishika ukaogopa.
Ni kipi sasa kinafanya mwanamke, kitu pekee unahitaji kwa mwanaume ni upendo. Ndio maana mwanaume anatakiwa awe mwanamke aliyempenda mwenyewe. Mwanamke hatakiwi kulazimishwa kuoa mke, sababu ikifika wakati wa msalaba itabidi awe na upendo ule wa kusema okay, nilimtaka mwenyewe. Ambaye mwenyewe mbebe. Ukijaribu kuforce mwanaume akuoe ambaye alikuwa hakupendi, yatakupata mambo mabaya yaliyompata dada Lea. Mwanaume usimlagai, usimtengenezee mazingira alafu ukatengeneza giza akawa usiku. Ikifika sema, what is this? Who are you? Sema, I'm Sister Leah. Leah, what are you doing here? Who is this guy? Haya, mwanaume pia hahitaji mwanamke mrembo. Mwanaume huhitaji mwanamke mrembo. Nyie vijana, nataka mniamini sana, mniamini mimi. Nina miaka 47. Nimesema mwanamke hahitaji nini? Kwa usiulize sasa naweza shilingi ngapi? Sasa kama sasa hela ya saluni. Ndio maana unashauriwa kuanza mifumo yako ya hela saizi kabla ya kuolewa na uiendeleze ukishaolewa. Sema amen. Usikae tu nasubiri ndoa. Wataka nini? Halo mbinguni. Nataka nini? Nataka ndoa, nataka ndoa niende saluni, nataka ndoa, nataka ndoa niishi nyumba yenye choo ndani. Unaweza kuishi nyumba yenye choo ndani bila ndoa. Inawezekana, haiwezekani? Sasa je? Usikae tu. Halo mbinguni. Mbinguni unapokea simu. Wewe unataka nini? Ndoa. Ili nianze kusuka rasta. Kuna ndoa za mabilionea zimeharibika. Na maana issue sio hela. Si ndio? Kuna kitu zaidi ya hela. Sababu, si ndio? Kwa nini Melinda amwache Bill Gates? Wewe unataka mwanaume mwenye hela? Okay, Bill Gates ana mke, amedivorce. Yuko huru. Mwambie malaika wa kufanikisha njia akupeleke, akuongoze mpaka kwa Bill Gates. Bill Gates, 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 Bill Gates. Nyie watoto wa kike sio kama mnanielewa. Amseme amina vizuri. Ya, uhitaji hela ya mwanaume. Of course akiwa nayo atakusaidia. Ila hata kama ana hela kivile. Ya kama ana mapenzi moto moto. Mapenzi moto moto. Pigwa mapenzi mpaka unatoa machozi. Mnalia sema ase. Kaka, nipeleke kokote. Amepigwa kitu kizito, mapenzi moto moto. Niacha kwa sababu hilo somo lishapita sasa tuko. Haleluya. Na mwanaume huhitaji mwanamke mrembo. No. Nyie vijana wakiwa unaangalia alivyo, sijui rangi ya ngozi. No, sio hivyo. Unahitaji mwanamke ambaye kitu ambacho mwanaume anahitaji kwa mwanamke ni utii. Submission. Hicho tu. Ukipata hata kama ajui kupika mboga, hata kama anachemsha mavitu, anakuambia karibu chakula. Anachemsha mabiringanya fulani hivi, anakuambia karibu chakula, na unakula, unasema, anakuuliza, unasema aseni wewe itakiwa ufanye kazi Kempinski. Sasa ufungue mgawe kitu kikali sana. Unakwambia mwanaume anatoa machozi. Chakula kichungu. Kina maumivu. Lakini jamaa anatoka jasho jembamba. Akamwambia, oh, mkaangu kweli wewe kati ya wapishi sijawahi kuona mpishi kama wewe. Hapo.
Ugali umeweka kwenye sahani ukasambaa, ugali umeweka kwenye sahani ukakimbia, ugali unakimbia unatawanyika ili tena ukusanye. Unasambaa ugali, ugali unasambaa. Wow. Yaani ugali kwenye sahani unatembea, ugali unatembea. Lakini bado kama nyie mabinti waga mjui namna ya kuteka moyo wa mwanaume. Nyenyekevu, submission. Yani submission. Yes, yes. Yeah, submission. Ito amegeuka nani huyu? Ito amegeuka. Nani huyu naye nani anatuponza? Piga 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 tena. Sasa je? Au unaogopa? Simama kuone na upige. Yes, yeah. Asante sana. Kaka umeoa? Bado. Una mchumba? Pokea mchumba mwenye submission. Yeah. Yeah. Ule ujuaji unaweza ukichagua kuwa mjuaji muondoe mume wako. Uwe mjuaji kwa uza maduka kule, kwa mangi, Mtandaoni kule kwenye biashara kuuza heleni kule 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 uwe mjuaji. Ukifika kwa mmeo, submit. You will enjoy life. Nakwambia kweli, mimi nakwambia, nakupa siri. Hawaniamini. Piga tena makofi, piga makofi. Okay, tumefikaje huko? Inaonekana mimi mahusiano navutwa sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo nimesema hivi, sijasahau, nimesema hivi. Jambo la kwanza, nguzo ya kwanza itafanya uwe imara kwenye maisha haya ni mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Kuwa na mahusiano imara na Mungu wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Na nikasema mahusiano imara na Mungu ndio yanamfanya huyu mtu pia awe na mahusiano mazuri, kwa sababu maisha si ni mahusiano. Si ni mahusiano tu, cha kwanza na Mungu, cha pili ni mahusiano cha kwanza na Mungu, cha pili mahusiano kwenye jamii ya waaminio, kanisa, jamii. Yani, you must belong to a group of believers. Yani uimara, nguzo ya pili ni mahusiano imara kwa jamii ya waaminio. Andika na kuona uandiki, nitaelezea hiyo pia siku kama 6 hivi. Leo nakupanga tu. Yani ndio maana mtu ambaye yuko imara kanisani, imara kwa Mungu kwanza, yani yeye na Mungu tu. Kwa yale mahusiano imara na Mungu yanamfanya mtu akiwa kanisani pia yuko imara kanisani. Mahusiano, maisha ni mahusiano. Kwa namna ambavyo unahusiana na watu wenzako waliookoka, jamii ya watu walioamini, pale Mungu alipokuweka. Pale Mungu nenyewe wengi wenu hata hapo pia kuna shida sana hapo. Ndio maana nyinyi hamko imara. Because even in church hauko imara kanisani hapa. Unaishi kiunihuni tu kisera sera, upo haupo. Ni kama mwizi wa simu kanisani. Yaani umekaa kimachare tu. Ile kuwa imara kwenye familia. Church is a family. Hii ni familia. Mungu huweka watu kwenye familia. Mungu huweka watu kwenye familia. Anajua huwezi kuwa kivyako vyako ukawa sawa, anakupanda kwa wenzako. Ndivyo Mungu alivyo, ndio hekima ya Mungu. Yaani kuna mambo unayahitaji Mungu ameweka kwa watu ambao amekuweka katikati yao. Yaani kuna mambo unahitaji wewe huna, utayapata kupitia watu ambao Mungu amekuweka hapa. Kwa ile kuwa na ushirika imara kanisani, ushirika imara, mahusiano imara kwenye jamaa ya waamini ambao Mungu amekuweka. Acha kama tu uko hapa lakini rafiki zako kwa TAG, acha hiyo hapa familia hii. Yaani kama wewe uko vizuri, marafiki zako wale mashosti hasa lazima wawe hapa. Sisemi wewe umeokoka, nasema wewe hapa. Nielewe vizuri. Mimi rafiki yangu kwa shosti wangu anasali kwa Gamanywa. Ndio akufa Ila hapa sijawaelewa. Hapo wanafiki. Mimi rafiki yangu shosti ni Mkatoliki aliyeokoka. Mimi rafiki yangu shosti kabisa ni MTG aliyeokoka. Hauko sawa. Hauko sawa. Kwa kila nikisema jambo linakuhusu usiniangalie kwa macho mabaya. Rekebisha, rekebisha. Nani rafiki yake yuko hapa? Nani hapa ana rafiki? Mbona unashika mkono? Jirugala, nani rafiki yako? Usimchague saizi, usimchague saizi. Nani? Eh? Wengi wengi. Nitajie usi moja tu, ni wengi wengi. Wana wasafu wote. Ni kweli wana wasafu jamaa rafiki yenu wote. Wote. Wameukana. Kaa chini, huyu jamaa na rafiki huyu. Hakunaga rafiki grupu. Kama mimi finance ndo rafiki zangu. Waga ni hivyo. Idara ya Benaya. Mimi rafiki zangu ni Benaya. Yeye anamiliki idara. Haya mambo ndiyo yatafanya mwe imara. Amen. Maisha yana kanuni ndugu zangu. Nani ambaye ana rafiki ambaye sio idara? Yaani una rafiki sio idara. Ni mtu sio idara. Mimi rafiki zangu ni watu wa PA pale ndo rafiki zangu wale jamani. Nani rafiki yako Kezia? Rose nani? Rose Gerule. Unaye mmoja tu. Safi. Haina shida. Nyie wengine sio rafiki zake, ni kama tu ni wanandugu tu. Nani mwingine rafiki kabisa hapa? Nani rafiki yako? Yusufu. Safi. Nasema Yasinta rafiki yake na Yusufu. Safi. Eh? Kuna shida? Okay, sawa. Huyu hapa Eda. Au kwa amekaa hapa. Ameshaongea Eda, usinichome, usinichome. Naona baba anakuja huko. Ndugu zangu, ni muhimu sana kuwa na rafiki kanisani. Ni muhimu sana. Ile kanisa ni familia Mungu amekuweka. Kwa ule uhusiano imara, kwa maisha imara ya mtu, cha kwanza nini ndugu zangu? Cha pili, ya jamii waaminio. Jamii waaminio. Haya mambo leo nayasema sababu nitayafundisha kwa undani sana. Kwa undani sana. Kwa sababu nataka uwe imara. Wewe iko hivi, wewe ukiwa imara utafanya pia watu ambao watatokana na wewe kwa sababu ya uimara wako na Mungu, wao pia wanakuwa na mahusiano na Mungu. Cha pili, ukiwa na marafiki kanisani, ukawa active kanisani, wanao pia baadhi ya marafiki wa wanao watakuwa ni watoto wa rafiki yako. Sasa ni hivyo wakati mwingine. Amnijibu. Nguzo ya tatu, mahusiano imara ya familia ya kimwili. Na hapa familia ya kimwili siongei, subiri kwanza nielezee, subiri kwanza nielezee. Sisemi ukoo, sijasema ukoo. Yaani mahusiano imara ya wewe na mke wako na familia ni wewe, familia ya kimwili ni wewe sasa Arnold na Happy na watoto wenu. Naongelea hiyo. Siongelee ukoo wenu. Naomba nielewe vizuri. Yaani mahusiano imara kwenye mahusiano ya kifamilia ya mwilini. Yaani ukioa mke unakuwa na ndoa imara. Tayari kwa ile ndoa imara nyumbani imara, familia ya rohoni pia kanisani uko imara, na Mungu pia uko naye vizuri. No matter what happens elsewhere, you are stable. Haijalishi kazini kuna changamoto gani, unakuwa tu imara, sababu uko imara kwa Mungu, kanisani, familia ya kiroho na pia ile familia ya kimwili.
Na hata watoto wako pia wanakuwa imara, sababu sisi wengi wetu tumetokana ni mazao ya familia dhaifu sana za mwilini. Wengi wetu sana. Baba hakuwepo au alikuwepo kama vile hayupo. Yupo kama vile hayupo. Haeleweki yani. Mwingine babaka amekukataa, anasema bana, hapa huyu sio wa kwangu. Mpaka leo kuna ubishi. Kuna wakati anakataa, Kalivyocheka. Hebu. Yani. Au mzazi ambaye anakuhumiliate, anakudhalilisha, au anafanya mambo ya aibu, yani huna jambo jema lolote ambalo waweza kusema umeiga kwa baba yako. Yaani ukiiga chochote kwa baba yako unakuwa mwovu. Yeye ni hana jema. Hana wema wa kutosha. Sina wema wa kutosha dhambi zangu. Sasa hiyo verse inamhusu yeye. Yaani baba ndio makundi. Unasema epuka makundi, unamwambia baba yako. Kwa hiyo sasa mtu sasa anaweza akawa yeye na Mungu binafsi ana mahusiano vizuri, ila kanisani sio vile. Atakuwa unstable, atakuwa unstable, atasheki. Au mtu familia aliyo, yani nimesema familia kwa maana baba, mama, watoto. Kanisani pako vizuri, kwenye familia pale ni confusion, pia haiko imara. Haiko imara. Ukiweza hizo nguzo tatu, nakwambia ukweli, hata kwenye shule ikigoma uko sawa, hata biashara ikigoma uko sawa, hata mambo ya kiuchumi yakigoma uko sawa. Uko sawa. You don't shake. Kuna watu they don't shake. Anapoteza kazi, anapoteza biashara, very unstable. Hayumbi hata kidogo. Sababu hizi nguzo tatu hizi. Nisikie amen. Sasa nianze introduction ya mahusiano imara na Mungu. Alafu baada ya robo saa namaliza, sababu nataka nimalize saa 4:30. Nitakuwa namaliza kwa wakati bila kujali maana muda gani. Kwa sababu naona inakuwa inakula kwangu nikiwafuata nyie. Nitakuwa naanza saa 4, namaliza saa 6, baada mkesha tena nikuhubirie tena. Mkesha namaliza saa 11, baada tena mkesha tena nikuhubirie tena jioni. Kwa saa hizi tunaanza kwenda na muda. Ukifika muda wa kuhubiri wako wawili tunahubiri, si ndio? Nisikie amen. Kwa wana wa Asafu saa 2 kamili mnaanza kuimba. Si mnaweza? You people, you want to serve God by convenience. It won't take you far. You people, mnataka mambo ya Mungu myafanye kwa fursa ikipatikana, isiumize. Waga sio hivyo. Mungu anapenda damu. Lazima ikuumize. Kushughulika na Mungu lazima ikuume. Yaani umie kidogo. Uache mambo yako uje hapo mapema saa 2 na inawezekana haiwezekani? Ya, saa 2. Saa 2 tuanze kuimba hapa saa 2:30 sharp. Ndugu yangu, nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa saa 2:30 ili saa 4 kamili sharp nimemaliza. Hapo vipi? Imeenda au isubiri kidogo? Hallelujah. Kwa naanza sasa. Nataka sasa nianze just an introduction. Kwa sababu muda wangu bado dakika 14, muda wangu unaisha. Leo nimehubiri mpaka saa 4:30. Mtanisamehe nimezidisha nusu saa. Ila itakuwa ni saa 4 kamili namaliza. Saa 4 kamili namaliza. Mtu wa protocol Teddy utanisaidia 4 kasoro dakika 5 andike kinoti. Time is out. Time out. Unaniletea hapa. Kwa mkiona tu Teddy simama kuone. Hiyo ndio Teddy.
Sasa inabidi uwepo kwa sababu una karatasi mbele hapa. Usini text baadaye usipo time. Asante binti yangu. Sasa nianze mahusiano binafsi na Mungu. Nimesema maisha ni mahusiano. Nimesema ndugu zangu. Nitajie mahusiano matatu ya muhimu sana ambayo yanafanya mtu anakuwa imara. Namba moja, ya pili, ya tatu. Mnaongea wote wale wasiwasikii. Kipande hiki mnipe ile ya kwanza. Ha? Yes. Ndio maana hata amri za Mungu ni mahusiano. Ni kulinda tu mahusiano. Amri ya kwanza mpaka ya nne inalinda mahusiano ya mtu na Mungu. Usiwe na Mungu mwingine, usifanye sanamu ya kuchonga. Amri ya tano inahusu mahusiano kwenye familia. Mheshimu baba yako na mama. Ndio maana nilisema mtu aliyelelewa vizuri hapati shida kuheshimu wakubwa. Hapati shida. Na amri ya 6 mpaka ya 10 ni mahusiano ya mtu na watu wengine. Imeisha. Usiibe ng'ombe za watu, usiibe vya watu, usizini na mke wa mtu au wa kwako. Usitamani vya mwenzako. Usiue. Kwa hiyo haya yote Mungu aliweka amri kulinda maisha. Ni uimara wa mtu sio hela. Ndugu zangu, sio hela, sio maarufu. Usitafute umaarufu. Watu wengi maarufu, they are very unstable. Hawako imara kivile. Ni juu juu tu unatamani maisha. Ukienda kwake unagundua ise huyu mtu na kumhurumia. Yeah. Yes. Hawako imara. Hawa watu mabilionea hawako imara. Nenda kwake utamhurumia. Utamhurumia mke wake, utamhurumia mke wa bilionea, utamhurumia. Hapewi hela, hela ni ya mzigo. Na wewe sio mzigo. Sasa nataka niweke tu utangulizi afu nimalize kwa sababu muda wangu umeisha, wa mahusiano binafsi na Mungu. Nataka kwanza ni kuonyeshe tu namna ambavyo jamii za zamani, kila jamii ilikuwa na Mungu. Yaani Mungu alikuwa ni wa kila jamii ilikuwa ina Mungu. Yaani watu wa zamani kitu kilifanya wakawa imara. Hata wafalme maarufu anamtumainia Mungu wake. Akienda vitani ameshafanya mambo kwanza na Mungu wake. Ndivyo ndiko maisha yalikoanzia. Maisha yalianzia ulimwengu wa mashariki. Maisha magharibi watu walihamia. Ndio maana ulimwengu wa magharibi very unstable. Sababu ulimwengu wa magharibi ndio ambao unaendekeza mali, anasa za dunia hii. Yeah. Ndio ulimwengu umejaa magonjwa ya afya ya akili. Vichaa wengi huko Marekani, Ulaya, afya ya akili. Ndio ulimwengu wa watu ambao akili zimeharibika. Very unstable. Ndio kizazi unstable kiko magharibi, Ulaya, Marekani. Ni confusion. Hawajui tofauti ya mwanamke na mwanaume. Ni wewe. Ni wewe. Ndiko watu wanajiua sana. Ndiko watu wanaongoza kuachika kwa sababu hawana ile misingi ya kuamini roho. Hawaamini mambo ya rohoni. Wao ni akili, na mtu yeyote haamini mambo ya rohoni huwa anaishia kuwa na frustration, sababu kuna mambo yakikwama kwenye akili hana pa kwenda. Wewe ukiishiwa kodi unakuja hapa kwa jina la Yesu, si ndio? Kwa unakuwa hapa unasikilizia Mungu akujibu. Siku zinaenda. Wenzako ikigoma hana pa kwenda, anajinyonga.
Wewe ujinyonge. Wewe ungekuwa Ulaya ungeshafariki. Sisi mtu Freeman, mtu hapa hana nauli, hajui atakula nini usiku, hajui atalala wapi, na jamaa yuko hapa ana furaha tu. Atakumbuka baadaye sema okay, sijala. Anacheki watu wanaokula kwa jumuiya, mko mahali mnakula pia anasogea pale. Utukufu. Mnaendeleaje? Sema karibu, anakuja. Ni naye wapi? Ndio maana usimwambie mtu karibu kama umaanisha atakuja. Mahusiano. Hizi ni familia. Sisi yani mtu anaweza kuwa na mambo mengi hayako sawa, lakini kinachompa tumaini ni kwa sababu anaamini kwenye uwepo wa rohoni ambaye anaweza kumsaidia. Kwa anaenda kuomba, anakuwa anasikilizia. Kwa hiyo ile inakupatia matumaini kama Mungu tu atanisaidia, Mungu tu nasubiria tu, si nimeshaomba, Mungu tu atafanya, Mungu atafanya njia. Inakufanya unakuwa imara. Hebu waza kama wewe ungekuwa huna Mungu unayemwamini. Ni elimu yako tu. Unakuwa kichaa. Unakuwa kichaa. Yaani kichaa kabisa yani. Ila wala sisi yani sisi tuna matatizo mengi, lakini ndio watu wenye furaha nyingi. Yaani wala tujali. Wenzetu ile tu ikipungua, sio kama imeisha, ikipungua. Na sio kama imepungua ile, akiona tu hisa zimeanza kushuka. Ne alikuwa amewekeza kule stress. Wewe unajua maana ya hisa. Mabadiliko ya tabia nchi wala uko unasikia hivi ni nini maana yake? Kuna watu ana wasiwasi, sasa itakuwaje? Hii ozone layer sijui ozone 3 sijui si imekuwaje? Joto limeweza kupanda. Wewe wala wewe unasikia joto wala hujui kwamba kuna ozone kule, hujui. Unasema tu Mungu tu ameamua. Kwa watu wa zamani watu walikuwa imara hata wasio na Mungu wa kweli zamani. Kwa sababu walitegemea ulimwengu wa roho, cha kwanza kuwapatia mwongozo, cha kwanza walitegemea, cha pili kuwapatia ulinzi, cha tatu kuwapatia msaada kwenye mambo ambayo wao akili yao imekoma. Nasema tena kwamba ulimwengu wa zamani watu walikuwa imara sana, sababu walikuwa wanategemea ulimwengu wa roho. Cha kwanza kuwapatia mwongozo. Yaani wakitaka direction wanamuuliza wa rohoni. Yaani ulimwengu wa roho, na ulikuwa unatoa majibu ulimwengu wa roho. Cha pili walikuwa wanategemea ulimwengu wa roho kwenye ulinzi. Cha tatu kukabili changamoto zao. Ndiyo maana unaona watu wa zamani, huyu ni mfalme kabisa. Huyu ni mfalme. Ni mfalme ambaye ana jeshi. Ila anapata habari hao jamaa wana nguvu kuliko mimi. Ila anajua aende wapi. Kama njoo nilaanie watu hawa. Anaamini hawa ni Wafilisti. Kuna mtu anawasumbua. Wakaenda kumuomba Dagon mpaka wakamkamata. Walipomkamata eti wakaenda kufanya ibada ya shukrani. Yaani kuna mtu anasumbua taifa. Walipomkamata wakasema, wakaenda kwenye nyumba ya Dagoni. Nikusomee. Nataka tu uone, unajua nyie, mimi nafahamu shida zenu nyie, nafahamu shida zenu nyie. Nyie hamna mambo, yani hamko imara kwenye mambo ya imani. Nyie ni tofauti na vijana wenzenu wa umri wenu wa Katoliki au wa umri wenu wa Waislamu. Yaani nyie wengine you are very unstable. Yaani nyie wengine hamko imara. Sababu nyie mnategemea, nyie hamko imara. Nawaambia kweli nyie, kwa sababu nyie hamwendi kwa waganga.
Na pia mwendi kwa Mungu. Yaani Mungu amuongei naye wala mganga amuongei naye. Kwa ni akili ikikwama akili umeisha. Wenzenu wa umri wenu mambo yakimshinda anajua aende wapi na anaamini. Nikusomea hapo uone mfalme huyu anavyosema. Anasema hivi, yani asili ya mwanadamu tangu zamani ni watu waliamini nguvu ya rohoni tangu zamani. Ndio maana unafahamu ile story ya Yona ilikuwaje walipoona upepo umewashinda wakasemaje? Kila mtu, maana kila baharia, hawa ni wafanya biashara, ila kila mtu ana Mungu wake. Anasema oya, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu wako. Wakamkuta mwamba amelala. Sema, wewe, wewe umelala wewe? Amka hapa, muombe Mungu wako, labda Mungu wako, sababu si Mungu wetu. Kila mtu kaomba Mungu wake, mambo yabaki vile vile. Mtu pekee mwenye Mungu wa kweli ndio alikuwa amelala. Mwenye Mungu wa kweli. Na ndivyo mwenye Mungu wa kweli ndio sasa amelala. Swali, je, maombi yao yalijibiwa kujibiwa? Yeah? Yalijibiwa sababu walimpata muhusika, walimpata. Lile wazo tupige kura sio akili yao. Ni majibu ya Mungu wao. Kuna Mungu aliongea, pigeni kura. Na kura ikaelekezwa na Mungu kwa mtu sahihi. Akamwambia, hebu tuambie kabila lako, kazi yako. Walimpiga maswali mfululizo. Laban hana Mungu wa kweli, lakini anajua. Anasema, sikiliza, mimi usiondoke kwangu. I have learned by divination. Nimetambua kwa nguvu za rohoni kwamba nimebarikiwa kwa sababu yako. Ndio maana Mungu wake alipoibiwa akasema, hii maisha haina maana. Wewe Yehova angekuwa anaibiwa, ungeshagaibiwa wala una shida. Sema na yeye Yehova utagundua. Yaani wewe Mungu wako angekuwa anaweza kuibiwa, ungeshagaibiwa, Mungu ameshagaibiwa wala hujui. Ila subutu waibe simu, wewe unajua pale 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 simu yangu imeibiwa. Kwa sababu wewe kila baada ya dakika mbili lazima uchate. Unagundua simu yangu imeibiwa, ila Mungu anaweza kuibiwa kwa wiki tatu. Hayupo kabisa wala hujui. Una taarifa. Sasa kuongea naye. Sawa tu. Mpaka mwaka una Mungu wangu alikuwa hapa. Baada ya mwaka, mimi nataka wewe ujenge mahusiano binafsi na Mungu. Wewe kama wewe. Acha mambo ya group. Mungu anapenda kuhusiana na kila mtu binafsi. Anapenda. Amen. Sasa nikusomea afu nimalize kwa sababu leo niko naweka tu msingi ili wiki ijayo nianze vizuri sasa. Amen. Nisomee Stephen kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 23 na wa 24, alafu nimalize.
23. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao
Wakuu wa nini?
Na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu.
Cheki hiyo kitu. Hawa ni wakuu, viongozi wa kitaifa wa Kifilisti.
Swali, kama wameenda kutoa ibada ya shukrani, nini maana yake? Maana waliomba, si ndio? Si ndio? Ni kipi kinafanya waamini Mungu wao ndiye aliyemtia Samsoni adui yao kwenye mikono yao? Ni kipi? Ni kwa sababu waliomba kwanza, si ndio? Waliomba kwanza. Waliomba kwanza. Yaani ilitokea changamoto ya kitaifa, wakaomba. Wakaomba. Na alipokamatwa hawasemi ni ule mtego, wala ni Mungu wetu. Jamani, ibada ya shukrani, kila mtu awepo. Wakaenda wakamuhimidi Mungu wao, wakasema Mungu wetu amemtia adui yetu aliyeharibu nchi yetu, aliyeharibu watu wetu wengi, amemtia kwenye mikono yetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Nimalizia kusema hivi, mwanadamu ni roho, mtu ni roho. Kuwa ile mtu ni roho alafu haamini mambo ya rohoni, inamfanya anakuwa very unstable. Mtu sio mbwa, mtu sio punda, mtu ni roho. Ile mtu kuwa roho alafu haamini mambo ya rohoni inamfanya anakuwa dhaifu sana. Cha pili, mtu ni roho. Ile mtu kuwa roho alafu hana uhusiano na wa rohoni inamfanya anakuwa dhaifu sana. Dhaifu sana. Na naongea mahusiano binafsi. Acheni mambo ya group binafsi, kwamba wewe kama wewe, wewe kama wewe na Mungu wawili tu. Mna uhusiano gani? Watu wengi kwenye grupu, namalizia. Kwenye grupu watu wengi huonekana watu wa Mungu. Ila ukiwatenga na watu fulani, wewe ukisafiri wewe uende Sumbawanga kule vijijini kule, upate kule kazi kule vijijini kule, unaolewa na mganga, unaolewa na mganga wa kienyeji. Yeah. Unakuwa mke wa mganga. Alikuwa chef, alisikia ni mke wa mganga. Na anajua dawa zote. Ni kwa sababu watu wakiwa kwenye grupu huonekana wanampenda Mungu, wanamjua Mungu, sivyo akiwa peke yake. Hebu waza wewe uende sehemu ambapo hakuna kanisa. Hakuna kanisa. Sababu Mungu si yuko ndani ya mtu, sio kanisani. Can you survive? Uende sehemu ya ugeni ambapo hawakufahamu kabisa, upate kazi wewe, uwe afisa kata kule ndani ndani kule Liwale kule kwa Wayao. Kwa Wayao, nimesema Wayao. Ndani kule kwa watu gani? Kwa Wayao. Ni Liwale au Masasi? Masasi kule. Wewe utakuta umeolewa na mwenyekiti wa kijiji, mke wa mwenyekiti. Ila watu walioheshimu mahusiano yao binafsi na Mungu, hata akiwa ugenini, hata akiwa utumwani. Huyu ni Yusufu, ameuzwa Misri. Misri wana miungu yao, kaenda na Mungu wake. Yeye pia na Mungu wake. Yes. Na amwachi, anafika Misri, anasema nitendeje uovu mkubwa namna nimkose Mungu wangu? Kama nyie Mungu wenu anaruhusu mambo haya, sisi Mungu wetu aruhusu. Please. Wako mbali, wakina Danieli. Watu wengi unagundua hakuwa na uhusiano binafsi na Mungu. Akianza kuwa kivyake vyake, apate kazi kwenye kampuni fulani, apate kazi serikalini, unagundua kumbe anajua kunywa bia. Anazipiga vizuri tu. Alikuwa hajui kama ni zinalaza, anapiga. Ila akiwa hapa, walevi wale. Kinywaji gani? Pepsi baridi. Afika kule anapiga vodka. Anasema basi haya mambo ningeyajua zamani.
Pastor Baraka huyu atatuambia mambo sijui chelewesha nini. Eti sababu 40 kwenda kule. Sababu 40 ndio nini? Naomba vodka please, I need vodka there. Mwana Danieli utumwani, nchi ya ugeni, ikulu, anasema sisi hatuwezi kula chakula hiki najisi hiki, tunakula mtama. Shadrach, Meshach, Abednego, nchi ya mbali, anasema sisi hatuwezi kusujudia sanamu, sisi tunamwabudu Mungu. Nini hiki? Mahusiano binafsi na Mungu. Mungu ni wa mmoja mmoja. Mungu sio wa group. Mungu ni wa wewe kama wewe, binti wewe kama wewe, ukienda kule Pemba kweli hautolewa na shehe. Pemba kuna kanisa. Katika anavaa ushungi wake, anaitwa Bisalma. Bisalma kaolewa na maalim. Kwa kuanzia sasa wiki ijayo nitakufundisha namna ya kujenga mahusiano binafsi na Mungu. Ni mambo ya kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Kuna namna ya kujenga mahusiano binafsi na Mungu. Nakwambia ukweli, utakuwa imara hasa. Mungu ndiye mwamba. Mungu ni mwamba. Ndiye anaweza, mtu wa pekee ambaye una uhakika wa kuwa naye siku zote ni Mungu. Sio mke wako, sio wanao, sio pasta wako. Wa pekee ambaye una uhakika ukiwa na mahusiano imara na yeye utakuwa naye daima ni Mungu. Mungu si afi. Mungu afi. Watu wanaweza kuondoka. Nakwambia ukweli. Watu wanaweza kuondoka ukahamia mahali hawako. Simple tu. Watu kuondoka sio kwamba wanakuacha, si unahamia tu mahali, unapata kazi mahali. Nyie hamtakaa Ubungo wote siku zote, sio hivyo. Maisha sio hivyo. Nyie sio wa kwanza kuwa Ubungo, na kuna siku unaweza usiwe Ubungo, unaweza ukawa mbali kabisa ambako hawa hawakuoni, wameondoka kwenye maisha yako. Mme anaweza kuondoka, sio kama atakuacha, senza akafa, wanaume wanafariki. Oh. Okay, ila sio wako. Amen. Umaya amina kana kwamba yani mke anaweza kuondoka. Sio kwamba atakuacha, wanawake wanafariki, ila sio wako. Amen. Marafiki wanaondoka. Mali huwa zinaondoka. Ni kipi kimefanya Ayubu amekuwa imara? Ni pekee mahusiano yake binafsi na Mungu. Basi mali zimeondoka, mke haeleweki, hana watoto, ila amebaki na Mungu peke yake. Mungu ni jabali, wa mtumainio Bwana ni kama mlima, wanadumu hawaondoshwi. Niishie hapo. Haleluya. Kwa hiyo nitaanza kufundisha ndugu zangu, nasema tena, maisha imara yanajengwa na hizi nguzo. Ni mtu anakuwa ametengeneza mahusiano binafsi na Mungu, ameyalinda, anayatunza kwa kufanya mambo kadha wa kadha. Kwa yeye na Mungu ndiyo ambaye una uhakika ataendelea kuwa na wewe. Watu sio hivyo, watu wanaweza kuondoka. Mimi mume wangu alisema tuachane, sawa. Je, akifa, ila sio wako. Wako hatakufa, ataishi, ili myasimulie matendo makuu. Sema amen. Oh, ni muhimu kusema amina. Watu wako wanafariki, sema amen. Nilikuwa naangalia juzi kwenye mtandao, Pastor aliniambia kwamba ndugu yake tuliyekuwa naye, tulikuwa naye kwenye harusi ya Pastor Paul. Alikuwepo. Yaani alikuwepo na mke wake alikuwepo. Juzi tu, yani alikuwepo kwenye harusi na hakuwa na ratiba ya kufa. Aliondoka asubuhi kwenda kazini kutafuta hela ili jioni arudi kwa wife. Alienda. Pastor akaniambia amefariki ndugu yangu ile ajali ile. Nikamuuliza, Alikuwa ameoa, akasema ndio, mke mbichi kabisa na mtoto mchanga, watoto wawili, mmoja mchanga, si miezi mingapi, mwezi mmoja. Huyu mwanamke mume hayupo. Kama ukiinua macho yako ukatazama milima, msaada wako utoke wapi? Msaada wako ni katika mume wako anayefanya biashara Kariakoo. Sasa hayupo. Sasa you will shake. Chochote ambacho unakitegemea kikitikisika, unatikisika. Chochote ambacho kwako ndio msingi kikitikisika, unatikisika. Kama ni ajira ndio msingi, siku unaambiwa ajira basi unazimia. Unazimia. Kama ile kazi basi, wanakupepea, ukizinduka ile kazi haipo, unazimia tena. Kwa Mungu ni wa kuthaminiwa kuliko vingine vyote. Mungu ni wa thamani kuliko vyote. Mungu ni wa thamani kuliko wote. Mungu kuliko hata mchumba, kuliko hata mume. Nakwambia mume anaweza kuondoka. Mungu amesema sitakupungukia wala sitakuacha mpaka mwisho. Mungu hatakuacha. Weka tumaini kwa Mungu na ujenge mahusiano binafsi na Mungu. Niishie hapo. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kwa ajili ya watu wako hawa na wabariki katika jina la Yesu. Mungu, naomba tupojifunza Bwana mambo haya, utupe akili ya kuyajua, kuyaamini na kuyafuata ili tuwe imara katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba kama alivyosema Yesu kwamba najenga kanisa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Pia Mungu, naomba kwa ajili ya maisha haya uyajenge na kuyafanya kwa imara katika jina la Yesu. Mungu, naomba neema yako iwe juu ya watu wako hawa, uwatunze na kuwalinda. Pia Mungu, naomba kwa ajili ya sadaka ya moyo wa kupenda ambayo Bwana mtu anaitoa na ibariki katika jina la Yesu. Amen. Bali Mungu abariki sana. Tuishie hapo, tutaendelea tena kwa wiki ijayo saa 2:30 nitaanza, saa 4 kamili nitamaliza. Nitafanya hivyo siku zote za kujifunza. Amen.